Inonga msiwepo naye kwa kazi anaifanya kule AFCON.
Inonga. Likija dao. Lakini sio kwa mwaka huu kwanza, kwa tumalize mwaka huu kwanza.
Kwa nini hamtaki mwaka huu?
Mwaka huu kwanza tushakuwa katika sarakati mauti. Mwa bwana, ngoja tumalize kwanza mwaka huu. Mwakani akimtaka donge nono. Mbona Mayele huyu Yanga umemwacha? Lazima bwana, likija donge nono klabu tutatafuta mchezaji kama Inonga.
Lakini sio mwaka huu.
Sio mwaka huu, mwaka kwanza sio watu achie. Na hawezi kumchukua mtu mwaka huu kwa sababu ligi zote zishachezwa. Umeona bwana? Mwakani akimtaka na hela mezani nzuri, naende. No. Ni kipenzi changu mimi bwana. Inonga ni kipenzi changu. Hata miaka ile ya nyinyi, mwaka jana, mwaka juzi alipomzuia Mayele nilimpa mpaka zawadi.
Mwaka juzi.
Mwana. Na umeona katika timu ya Kongo ni mchezaji mmoja tu yeye tu anachezea timu ya Simba. Unajua kwamba Simba bwana taifa kubwa.
Wanaosema Simba imeshuka.
Simba imeshuka, lakini mchezaji tunaye kwenye AFCON. Umeona Inonga.
Hata wasi wanaye Diarra.
Diarra ndo kabakia na anaondoka na hivi. Yule mmoja si ashatolewa. Na Diarra naye atatolewa tu vile vile.
Kwa hiyo Inonga mpaka finali.
Haya, Inonga mpaka final. Leo nashinda. Kongo nashinda leo. Hamna sosote.
Unaamini ya Kongo anashinda?
Mimi nakwambia naamini Kongo leo anashinda. Umeona bwana. Kwa leo bwana jua kali sana mwanangu.
Mzee Mchachu, ngoja tumalize hii ya mwisho kuhusiana na kiwanja. Simba bado wako dilema, hawajulikani upi uwanja wao wa nyumbani kwa ajili ya michezo yao ya ligi kuu pamoja na Azam Federation. Lakini kelele zote, maneno minong'ono ni kwamba Simba wanahitaji kwenda kucheza Zanzibar na chama cha soka cha Zanzibar kimekiri kupokea barua kutoka kwa Simba kuomba kutumia uwanja wao wa Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Hii kwako unazungumziaje? Viwanja vyote Tanzania bara Simba wamevikosa mpaka waende Zanzibar?
Mimi nimependekeza. Umeona bwana? Si tuangalie mapato bwana. Labda mapato Chamazi, mapato madogo. Umeona bwana? Sasa kama timu imekuwa wameamua viongozi kuomba uwanja Zanzibar, kwani sisi na Zanzibar si muungano bwana? Umeona bwana? Si nchi moja. Kuna ubaya gani? Umeona bwana? Tutakuwa malake mechi zikichezwa za usiku Zanzibar kule, tunatoka hapa tunaingia kwenye meli za Azam, tunakwenda Zanzibar kuangalia mpira, tunapata mapumziko ya Jumamosi, ya Jumapili, Jumatatu tunarudi. Mmoja wapo wa mimi mechi zilikuwa kubwa kubwa nitakwenda. Kwanza si uwanja sijauona, na uona kwenye ma TV tu. Kama mechi kubwa ya mtani mimi nitakwenda. Mechi yote itakuwa kubwa nitakwenda kwenda kuangalia timu yangu ya Simba. Mimi nimependekeza sana kwamba uwanja ufanye Zanzibar, Simba acheze Zanzibar.
Lakini mtani anakataa, anasema mnavunja kanuni kwa sababu Zanzibar kimpira ni nchi nyingine.
Hapana, hatuvunji kanuni. Zanzibar na Tanganyika kitu kimoja bwana. Na nikakwambia tunazungumza ni kitu kimoja. Umeona?
Sasa kwa nini mtaka kucheza Chamazi kwa sababu hampati matokeo ama?
Sio kwa sababu hatupati matokeo. Umeona? Uwanja wote ukicheza matokeo, kwani tukaenda kucheza Zanzibar hatutafungwa? Huu mpira bwana. Lakini si ule uwanja umekuwa mzuri sasa hivi. Umeona, namshukuru Ali Hassan Mwinyi kututengezea uwanja kama ule. Wapi tena sisi tu twende tuwape sapota wanachama wetu wa Simba Zanzibar. Umeona bwana? Mimi nimefurahi kipindi, nimefurahi sana tena. Tena sana. Kama Simba atacheza Jumamosi, mimi naondoka hapa Ijumaa. Napumzika Jumamosi, nakwenda kama picnic. Mwana mechi Jumapili, Jumatatu unageuza time yote unarudi zako Dar es Salaam.
Wewe mzee Mchachu, viwanja vyote vikubwa viko hapa, CCM Kirumba, Mkwakwani, lakini pia Dodoma, na bahati nzuri pia vipo viwanja tunacheza usiku.
Bwana hapa karibu Zanzibar karibu, kuingia na boti kama utaki business hizi, utaki ile Royal, unaingia katika ile waloka mwisho kule shilingi 30,000, unakwenda kula upepo wa bahari karibu hapo bwana. Hebu tuachie twende Zanzibar. Wewe Mwanza, kutoka hapa kwenda Mwanza, Kigoma na basi unavaa masiala nini? Ajali ngapi njiani? Hapa boti bwana, safi kabisa. Azam, umeona bwana, unapanda Azam 7, unapanda Azam 8, unapanda Azam 4, unapanda Azam 5. Umeona, kwa raha zetu tuacheni jamani.
Kwa hiyo kura yako wewe umekubali kabisa.
Mimi tena ndio nimefurahi sana. Nimefurahi tena sana.
Lakini mtani kakasirika hataki.
Shauri yake.
Kwani sisi mara ngapi tulikuwa tumecheza naye Afrika Mashariki na Kati, hatukucheza naye Zanzibar kwenye fainali tukamfunga kule kwa penalti. Umeona, na yeye kuna mechi moja akatufunga kina Sembule na Sande Malala. Wakati wote na Amani, uwanja ulikuwa ndio mdo mwanzo, lakini si mzuri kama sasa hivi. Mtani njoo Zanzibar.
Acha janja janja.
Acha ujanja janja, njoo Zanzibar. Umeona bwana, ule mashokishoki kule. Umeona bwana.
Akueleze tano alikufunga.
Kabisa safari. Bwana, kama sijarudisha tano zangu Zanzibar. Au mimi safari mabango ningemfunga Yanga. Mikoa yote Afrika mabango.
Hakuna mabango alikuwa anakuma.
Sana tena. Umeona bwana. Kila sehemu ukipita wewe unaonyeshwa 5-1, 5-1. Naona sehemu mabango yote shatoa. Hamna mabango, sioni mabango. Mpaka Zanzibar alipeleka mabango.
Bwana MZEE Mchachu, shukrani kwa muda wako.
Wallahi mimi nasema wanachama na wapenzi wa Simba, umeona bwana. Twendeni Zanzibar, tukikubaliwa TFF kwenda kucheza Zanzibar, twendeni tukashangilia timu yetu kule Zanzibar kama tulivyokwenda kushangilia kwenye Mapinduzi Cup. Umeona Muchacho baba lao, umeona bwana, Simba baba lao.
Shukrani.
Asante sana.